Kuhusiana na Mama Samia Legal Aid Campaign itakayofanyika kuanzia tarehe 24 Februari mwaka 2025 hadi tarehe 5 Machi 2025 katika mkoa wetu wa Mbeya. Awali yoyote, napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kufika siku hii ya leo. Naomba nizungumzie swala mahususi kabisa kwamba kuanzia tarehe 24 Februari mpaka tarehe 5 Machi mkoani Mbeya kutakuwa na program maalum Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo mpaka sasa imekamilika katika mikoa 17 ya Tanzania bara. Ndugu wanahabari, kampeni hii ya msaada wa kisheria, yani Mama Samia ameonyesha dhamira ya dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba kuleta ukombozi wa wanyonge, hususan wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili, kupunguza malalamiko ya wananchi katika sekta ya sheria na kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani na katika vyombo vingine vya kutoa haki. Sisi sote ni mashuhuda wa juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, na amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wanapata uelewa kuhusu masuala ya kisheria na wale walio na changamoto za kisheria wanapata haki kupitia huduma za msaada wa kisheria. Ndugu zangu, katika mkoa wa Mbeya, kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia itazinduliwa rasmi tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2025 katika viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya vilivyoko katika jiji la Mbeya kuanzia saa 2 asubuhi na kufuatiwa na utolewaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa siku 10 katika maeneo haya. Kwa hiyo naomba sana wananchi waje kwa wingi wapate huduma hii muhimu kabisa ya msaada wa kisheria, wananchi wenye changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za mashamba, changamoto za mirathi, changamoto mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia. Hizo zote zitakuwa zinashughulikiwa na wataalamu wetu na wanasheria wetu, mawakili makini kabisa na wabobevu watakaokuwa katika viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya. Kampeni hii yenye kauli mbiu msaada wa kisheria kwa haki na usawa, amani na maendeleo, itakayotekeleza falsafa ya 4R ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, ambazo ni maridhiano kwa maana reconciliation, ustahimilivu resilience, mageuzi reforms, na kujenga upya taifa yani rebuilding. Kwani bila misingi imara ya utawala wa kisheria na utoaji wa haki ni vigumu kutekeleza falsafa hii, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameona ni vyema awe na programu hii maalum ya msaada wa kisheria. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kujitokeza kwa wingi kupata huduma za msaada wa kisheria wakati wote wa kampeni. Katika kipindi cha utekelezaji wa kampeni hii, timu ya wataalamu zitakuwa zina uwandani katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, na niwaombe mfuatilie matangazo ya vyombo vya habari na uongozi wa kata, mitaa, vijiji ili kufahamu sehemu ambazo huduma zinatolewa, maeneo yote ambayo huduma zitakuwa zinatolewa. Katika kipindi hiki wataalamu watatoa huduma katika masuala mbalimbali kama vile migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia mirathi na migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia, usajili wa vizazi na vifo kupitia wakala wa usajili, yani ufilisi RITA. Ndugu wanahabari, ninapomaliza taarifa hii niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mbeya pamoja na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan namna ambavyo anawajali wananchi wa Tanzania kwa kuanzisha programu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata haki zao na wanaendelea kuishi miaka mingi, kwa sababu utatuzi wa migogoro pia ni sehemu ya afya ya kuishi miaka mingi katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na nipongeze sana Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuwa kinara kuhakikisha kwamba jambo hili linasimamiwa vizuri chini ya Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia na Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa mahakama pamoja na vyombo vyote vya utoaji haki nchini Tanzania. Baada ya eneo ambalo tutakuwa tunashughulika na jambo hili, mnafahamu kuna baadhi ya wananchi wengine hasa wanaume wanapigwa lakini wanavumilia kimya kimya.
Sasa muda wa kuvumilia kimya kimya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta suluhisho. Ni muda wa kwenda kusemelea kwa wanasheria na mawakili ili wakusaidie uweze kuondokana na ile changamoto ambayo unakutana nayo. Ukipigwa, muda wa kusemelea tarehe 24 mpaka tarehe 5 Machi. Baada ya hapo utaendelea kuumia peke yako nyumbani kwako.
Majina yangu naitwa Emmanuel Arthur Mbega, ni wakili wa serikali mkuu kutoka Idara ya Haki za Binadamu, Wizara ya Katiba na Sheria. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia au kama inavyojulikana Mama Samia Legal Aid Campaign ni kampeni inayoratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza itekelezwe ili kuweza kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali katika eneo la kisheria na hasa wale ambao hawawezi kumudu gharama za mawakili. Kampeni hii kwa kutekelezwa kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeshafanyika katika mikoa 17 na katika awamu hii ipo mikoa mingine ikiwemo na mkoa wa Mbeya. Katika mkoa wa Mbeya tunatarajia itazinduliwa tarehe 24 na tutaitekeleza mpaka tarehe 5 mwezi wa 3 2025. Kampeni hii inatekelezwa katika maeneo mahususi ambayo ndiyo hasa yenye migogoro na ambayo wananchi wanakumbana nayo. Migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia, haki za binadamu, lakini pia na matukio muhimu ya kibinadamu yakiwemo usajili wa vifo, usajili wa vizazi na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa kupitia taasisi ya ufilisi na usajili ya RITA. Ni kampeni itakayofanyika kwa siku 10 na katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, halmashauri 7, timu ya wataalamu itakuwa uwandani katika kila halmashauri. Wananchi wanatakiwa kujitokeza katika kata zote ambazo tutahudumu, katika vijiji vyote ambazo tutahudumu, na niwaombe kwamba wajitokeze kwa wingi kwa kupitia viongozi wao, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji na wenye viti, kuweza kutoa dukuduku la kile ambacho kinamsibu. Asione tatizo akakaa nalo. Kampeni imekuja kuwahudumia na ni kuwahudumia wale ambao hawawezi kumudu zile gharama. Takuwepo kwa siku zote 10 na niwaombe sana kwa mara nyingine wajitokeze kuweza kupata huduma. Yako matatizo hayo niliyokwisha kusema na tunayatatua na kuweza kuwaelimisha wananchi nini wapate wafanye hata baada ya kampeni kuisha, kwani kampeni haiishi. Ni kampeni ya siku 10, lakini msaada wa kisheria wa Mama Samia unaendelea kutolewa hata baada ya siku 10 ya kampeni.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.